Na scam nani? Me, I have an NGO where anybody can put their millions and I will use those millions at my own pace. Kama hiyo ndio inawauma. Me, I have an NGO where anybody can put their money the way they want. Eh?
Mtadu nini? Oh my God, guys, acheni niwaambie. Hey, michango ya TikTok watu wangu, si vibaya kuchanga, si vibaya kusaidiana, but hapa ni pale unaambiangwa we changa tu, upeane roho safi, but usimaindi hizo pesa, we changa alafu usahau, usishinde hapo kufuatilia pesa zilifanya nini. Ulichanga, ukweli umechanga, but usikue tu pale kufuatilia. As Nyako amesema hapo. Watu wanachanganga pesa alafu wanakaa tu hapo wakiangalia pesa zangu zilifanya nini, pesa zangu zilifanya nini. Acheni niwaambie. Hey, siwezi sema tu watu wasichange. It's good kuchanga, it's good kusaidiana. But we siku hizi kuchanga huko TikTok watu wangu ni kunoma. Sisemi msichange, changeni, saidieni Nyako at least, Nyako asaidie maskini, unaona. But nyinyi wenye mnasaidia watu alafu mnakaa tu hapo kuangalia like, mmesaidia like, yani mnachanga alafu mnakaa hapo kuangalia kama watu chenye watafanya na hizo pesa. Let me tell you guys, unaona TikTok, tuseme ni mtu kama mimi. Okay, mi niko hapa, nimejiweza. So, nakuja kuombea watu wengine. Mi hata si mimi sasa najiombea, naombea watu wengine. Unajua, mimi kuna zile shida mi nitaangalia nione hiyo ni shida, of which maybe mtu mwingine hata hawezi ona kama ni shida, unaona? Kulingana na the situation pia yeye ana go through, unaona? Alafu pia kuna watu wengine wenye wako na kawivu fulani hapo, hata hizo pesa zikichangwa na hata hawakuchanga hata bob, wanakaa tu pale kufuatilia hizo pesa zilifanya nini, zilienda zikafanya nini. Like sasa mlisikia wale watu wenye walikuwa wanaongea about 7 million Kenya shillings zenye Nyako alipewa na watu pale zenye alichangisha watu wanasema kuwa yani ile vita ilikuwa hata ni siku 3 zimepita. Hiyo vita ilikuwa watu wakisema oh, alichangiwa pesa hata hajui kugawa pesa, anagawa pesa si vyenye alikuwa ametuambia, saizi anaenda akipatia kila mtu hata watu wenye hawana shida. Unaona hizo maneno mingi sana. Watu wenye wanaongea hizo mambo hata ni watu wenye hawakuchanga, wako tu pale wanasema tunataka accountability, we want the accountability of the money, na hakuna kitu wamechanga. Wamekaa tu pale. So acheni niwaambie, kuchanga si vibaya, but saa hizi watu wengi wanaskamiwa huko. Si kila mchango like ukipata yani uchange. Si kila mahali ati ukipata huko unaenda kuchanga. Saa hizi watu wanachanga na wanajibuild wao wenyewe, yani wanataka tu muwachangie ilhali wao wenyewe wanajibuild, wanabuild maisha yao na pesa yenu. Unaona, ni watu wenye wameomoka na bado wanataka tu pesa ya watu wengine. Nimeona like watu wengi sana pale wanaanikwa kwa kuchangisha pesa. Mtu anakuja hapo na mtoto anajifanya yeye mtoto sijui niliachiwa mtoto nini nini. Sisi like okay, we ni mwanaume uko pale umeachiwa mtoto na bibi yako, alafu unakuja kulia online watu wakusaidia wakuchangie pesa kuzuri achiwa. Kuna wamama wengi sana, namba kubwa, wamama wengi wengi kabisa wamewachiwa watoto, na hao wamama wanalea wao watoto mpaka wanaenda ma university. Watoto wanagrow wanakuwa watu wakubwa na hawaombangi. So vitu dogo tu watu wanakuja nazo pale wanachangisha, unasikia siku mbili washanunua magari, washajenga manyumba makubwa makubwa, alafu the next moment wako pale wanatukanana, wanatukana watu kabisa kabisa.
So guys, kuweni very careful na hizi michango, mtu usichange alafu ukakuja kutukanwa bure. We, acheni niwaambie ukweli cause we, hii mambo ya online siku hizi, hey, yamekuwa mangumu sana, yamekuwa mangumu sana. So guys, kuwe na wakati mwema. Nyako mmesikia venye amesema yeye anajua venye atatumia pesa, asiulizwe na mtu, ako na NGO. And it's not good pia kumuuliza cause nyinyi mkimpatia pesa, si nyinyi alikuja akasema mimi hii pesa nataka nifanye hivi, nifanye hivi nayo, naona. So sifikiri kuna mtu mwenye anafaa kumuuliza venye tu amesema. Anafaa afanye kitu yenye alikuwa anaombea pesa. Alikuja pale akaomba pesa akasema anataka kufanya hivi, unaona. So it's not good venye sasa ashaanza kupeana, watu wengine wanasema wanataka accountability ya pesa. Hey, Wakenya jamani. Kuna mambo. So guys, kuwe na wakati mwema. Nawapenda. Let me go sleep. I feel tired. Ya imekuwa siku mrefu, but everything is fine and I thank God for everything. Ya nawapenda sana. Kuwe na wakati mwema. Bye bye.